Ndani ya ringi mnakuwa watatu na wote mnakuwa ni mabondia, kwamba huyu REFARII, huyu mpinzani na mpinzani wake. Kwa hiyo inakuwaje pale wewe hapo ujulikane unachokipata, lakini mabondia wanakuwa tayari washakuwepo, wanajua kwamba akitoka hapa analipwa kiasi kadhaa. Wewe kwa nini usijue pambano hili unalipwa kwa shilingi ngapi?
Changamoto hizo zilikuwepo hapo mwanzo, lakini sasa hivi ndio tumelianza kuvalia njuga. Tutalivalia njuga, tutatengeneza mikataba kwa ajili ya mabondia, kwa ajili ya mapromota, kwa ajili ya mapromota wanaopromota ngumi katika chama cha TPBC. Kuwa wanapokuja kuchukua kibali wafahamu watapofika pale ofisini watakuta mikataba ya malipo ya kiasi cha maamuzi wanachokitaka. Hiyo ndio tulichokuwa tunakipigania tangu mwanzo wa waamuzi.
REFARII Pembe Salehe Ndava, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kipindi chako hiki cha TKO.
Naweza kutajia historia fupi ya mchezo wako katika masumbwi, uko vipi historia yako? Uliingiaje katika mchezo wa masumbwi?
Mimi ni Pembe Salehe almaarufu ni Pembe Ndava, ni mwamuzi wa kimataifa katika ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania.
Uliingiaje mpaka ukaanza kujihusisha masuala ya ngumi?
Niliingia katika vishawishi tu vya kutaka kujihami mtaani. Baada ya hapo nilianza ngumi mwaka 1986 katika kitongoji cha Tandale, na nilianza katika ngumi za amacha Mwananyamala Boxing Club chini ya kocha wangu marehemu, Mungu amweke mahali pema, Paulo Caesar. Vile vile baada ya kucheza katika jimu ya Mwananyamala Sporting Club nikaingia katika jimu tena nyingine ya Macha Lang'ata Boxing Club akiwa chini ya kocha wangu Zakaria Yomba Yomba, marehemu amweke pema vile vile. Baada ya hapo nikaachana na ngumi za amacha nikajiunga na ngumi za kulipwa mwaka 1988 ikiwa na kocha wangu Omari Yazidu Kinondoni Msisiri Club. Baada ya hapo nikaendelea na kukua na Omari Yazidu katika ngumi za kulipwa, nikaingia katika jimu nyingine inaitwa Yangwena Gym ilikopo Mwananyamala kwa Kopa, ikiwa chini ya mkufunzi wangu na kocha wangu Some Patauli Okapi, ambaye mpaka leo namkumbuka. Huyu ndio alituweka vizuri sana katika ngumi hizi za kulipwa. Baada ya hapo mwaka 1993 nilistaafu ngumi za kulipwa, nikaanza kufanya shughuli zangu binafsi za kupata riziki kwa ajili ya kimaisha. Mwaka 2012 nikarudi tena katika ngumi za kulipwa nikiwa na fani nyingine kabisa ya waamuzi, na vile vile mwamuzi
Fani ya uamuzi umeitoa wapi? Maana unaona umetoka kwenye ngumi afu tena ukaja fani ya uamuzi. Inakuwaje? Unakuwa tu unatoka umejiandaa kuwa wewe mwamuzi au unapitia taratibu gani, au kuna semina ambazo zinafanyika, au ilikuwaje mpaka ukawa mwamuzi?
Nikopo napata semina kwa kiongozi wetu nani mwasisi wetu wa ngumi za kulipwa Emmanuel Mlundwa, ndio alionipa kozi ya urefari, na vile vile baada ya kutoka kwa Emmanuel Mlundwa nikapata kozi ndogo ndogo kwa mwenyekiti wetu wa marefari Tanzania Bakari Championi. Ndio hadi sasa niko naye Bakari Championi katika hizi ngumi za kulipwa, naye kama mwenyekiti wetu wa TPBC wa marefari.
Pambano lako la kwanza kurefarii unalikumbuka?
Nalikumbuka pambano langu la kwanza la kurefari Zunga Boy na Twalibu Mchanjo iliyofanyika Zulu Pub Pugu.
Kuna mapambano mengi umekuwa ukirefarii, lakini mengi yao yakiwa na utata utata. Yale mapambano unakuwa unarefarii, labda kuna tatizo gani? Labda kuna watu wengine wanaweza kusema huyu kashinda, wewe unasema umepigwa, lakini mashabiki wanakuja na nani yao. Sasa wewe mashabiki wanakuja na miono yao kwamba kusema wao wameshinda, wewe unakuwa na uko vipi katika tension yako?
Hiyo ni matazamo ya mashabiki, kwa kuwa mashabiki kila mtu kama nilivyosema wenzangu waliotangulia katika kipindi hivi, kila mshabiki anakuja na matokeo yake yaliyokuwepo mkononi. Sasa sisi kama waamuzi tunapofanya kile tunachokielewa sisi kama waamuzi, basi mashabiki hawakubaliana nacho kwa kile tunachokiamua. Mfano, sijawahi kusikia mtu aliyoshinda akalalamikia waamuzi, na mara kwa mara utasikia mtu aliyoshindwa ndio analalamikia waamuzi.
Mtu alioshinda analalamikia waamuzi siku zote, na hata kwenye mipira ndio hiyo tumesikia Simba anaenda kutafuta pointi zake kwa Kagera, lakini anakosa, matokeo yake Yanga inakuwa bingwa. Twende mbele na kurudi nyuma. Hii kazi ya urefarii tofauti na kazi ya urefarii, una kazi gani nyingine ambayo inaweza kukusaidia kuingiza kipato? Sababu najua ngumi sio kila siku, ngumi sio kila, labda baada ya siku unaweza kupiganisha ngumi baada ya miezi miwili mitatu, na wewe umekuwa refarii wa muda mrefu.
Sasa pamoja na urefari wangu pale nafanya biashara ndogo ndogo za kukimu mahitaji yangu ya kifamilia.
Biashara kama hivi labda unafanya,
Na genge nyumbani la kuweza kuuza uchuuzi kama nyanya, kitunguu, nini na bidhaa muhimu zote zote.
unaweza kukumbuka historia yako fupi, labda mapambano mangapi uliochezesha, mabondia wangapi wakubwa wakubwa ambao uliwachezesha kwa kiwango gani, na umefanikiwaje kuwa refarii wa kimataifa?
Rekodi yangu reki inaonyesha nina mapambano 600 ambayo nilichezesha, ambayo mapambano yangu ya kimataifa nilichezesha Jacob Maganga ubingwa wa UBO pamoja na Mada Bagugo, nimechezesha Jacob Maganga pamoja na Kalama Nyalawila, nilichezesha Tamba ubingwa wa TPBO pamoja na Baraka Mwakasope, nimechezesha ubingwa wa UBO Alani Kamote na Karage Suba, nimechezesha pambano la ubingwa wa UBO Idi Pialali na Kapius Kazaula. Yote hayo mapambano ya kimataifa nilichezesha, na nikachezesha vile vile, nilikuwa hapo kama jaji namba 2 ubingwa wa WBF ambalo alocheza Mudi Matumla na ule Mchina Diamond Jubilee, na vile vile nikachezesha pambano la Francis Cheka na Autovik iliyofanyika Leaders Club nikiwa kama timekeeper. Hayo yote ni mapambano ya kimataifa niliowezeshwa mimi kama msimamizi vile vile mmoja wapo mapambano hayo ya kimataifa.
Katika mapambano hayo umesema wewe jaji, wewe refarii, wewe timekeeper. Kitu gani ambacho hususan kinakuweka katika urefarii kwa wewe ni refarii wa kimataifa?
Ni uwezo wangu niliokuwa nao, taaluma yangu, kwa sababu taaluma zote nazo, taaluma ya ujaji nao, taaluma ya urefari nao, taaluma ya kushika timekeeper nao, zote hizo taaluma zimeingiliana katika mchezo wa ngumi.
Unaweza kumwelekeza mtazamaji wangu kwamba jinsi gani bondia anapata pointi na jinsi gani bondia apate pointi, kitu gani kinachotakiwa afanye?
Kutokana na pointi inategemea na majaji, kwa sababu majaji katika ngumi za kulipwa huwa watatu na matokeo yanatokea kwa majaji. Majaji wawili kwa mmoja, au majaji wote watatu, au majaji wote watatu wamekupa wewe, au majaji wote watatu wamekunyima wewe, au majaji wawili wamekupa wewe, au jaji mmoja kakunyima. Hayo yote ni matokeo ya kushindwa kwa mtu mmoja.
Sasa zile pointi zinapatikanaje? Pointi hiyo
Pointi inategemea na kupigwa ngumi nzito wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Kama bondia inatakiwa uwe na ngumi nzito ambazo zinaweza zikamwezesha mpinzani wako kulewa au kuyumba, sio kupapasa papasa. Na hii yote inatokana na ngumi sasa hivi ma professional wa ngumi hamna. Kwa sababu nikisema professional ngumi hamna, kwa sababu mabondia wote sasa hivi wanacheza professional hawakuanzia amacha. Wamekuja tu moja kwa moja kukurupuka na kuingia professional, lakini professional haiendi hivyo. Tofauti na nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu kwanza mtu anapigana madola, akitoka madola anapigana Olympic, akishamaliza Olympic kashamaliza kila kitu, anaingia sasa professional. Kutoka amacha kuja professional, hapo anakuwa amekamilika kila kitu. Ukichukulia kama Anthony Joshua, jinsi alivyotoka amacha na jinsi alivyokuja professional, unaonaje ukali wake anapokuja nao? Tofauti na sisi hapa, mtu tu anafanya mazoezi anakurupuka anapewa mechi ya professional. Kumbe professional haiendi hivyo. Professional inatoka ndani ya amacha ndio inakuja professional. Ndio maana utakuta mabondia wetu mara kwa mara hawachezi ngumi zile za kiprofessional, wanacheza ngumi ambazo hazieleweki, mpaka wanatupa sisi matatizo marifari, kuwa hapa semina ndani ya maringi, usipige kofi, usicheze kiwiko, usifanye ulike na usiingie na kichwa. Ndio maana yake tunapata tabu kama hizo marifari.
marefari mmekuwa mkibuguziwa sana kutokana na masuala ya matokeo. Ili swala hili wewe unalizungumziaje?
Hii matokeo yanatokana kama nilivyokueleza, hii inatakiwa na elimu, kwa sababu hao makocha wao wenyewe binafsi hawana elimu ya sheria ya kimasumbi ya professional. Yeye kama nilivyosema mara ya kwanza, yeye kila kitu anapojua, anapotoka nyumbani kwake anakuja na matokeo yake ameshika mkononi. Ajui sheria pale inasemaje kwa usubajaji watavyoamua. No, ndio maana tunapata mara kwa mara lawama kutokana na nini? Elimu hatuitoi kwa maboksa, kwa makocha, kwa wasimamizi wa maboksa. Hii ndio maana tumekaa sisi kama Professional kama maamuzi wa TPBC tumekaa tumefanya lengo la kutembelea kufanya semina ya programu kila gym, kuwapa semina makocha, mabondia na mashabiki ili wajue wanapoingia pale wawe na nidhamu kwanza, na pili wakubaliane na matokeo wanayotoa waamuzi, sio wakurupuke tu kwa sababu waamuzi wametoa nani pointi zao, wao wakazilalamikia kwa sababu bondia wao amepigwa na wao wamekuja matokeo yao mkononi. Hivyo sivyo tunapokwenda katika professional. Ndio maana professional mpaka sasa hivi inaonekana kama mchezo wa kiuni vile. Kumbe professional sio mchezo wa kiuni, ngumi za kulipwa. Ngumi za kulipwa kazi. Kazi tena ni kazi kubwa sana. Ukiangalia wenzetu Ulaya wana maisha mazuri tofauti na sisi. Sisi tunafanya kama burudani na kama mchezo wa kiuni. Sisi hapa tumekaa tu, hatuna wadhamini, hatuna nini, kwa sababu ya uhuni ambao tunaofanyiwa pamoja na mashabiki na makocha. Wadhamini wanatukimbia. Leo kuna mdhamini mmoja alisema ngoja nikaangalie ngumi Friends Corner nione nini kitatokea. Basi alijuta kwa nini mimi nilikuja kwenye ngumi. Kwa hiyo hii ndio inatufanyisha sisi ngumi zetu ziwe chini kabisa katika ulimwengu huu wa Tanzania, katika ngumi za kulipwa.
Katika matokeo kuna kuwa na matokeo yale ya technical draw. Mtu unamkuta amempiga mwenzie, amemchana kati kwenye juu ya jicho, lakini pale raundi ile ile ya kwanza anasema draw, wakati yule mtu kapigwa ngumi halali. Inakuwaje hii mpaka inakuwa technical draw?
Sheria ya ngumi za kulipwa inasema inaangaliwa ile cutting, amepigwa vipi, kapigwa kichwa au kapigwa panchi. Kama kapigwa panchi, basi tutasikiliza uamuzi wa refarii atasema nini juu ya ile cutting, kama ataweza kuendelea au hawezi kuendelea. Kama hawezi kuendelea kwa sababu kapigwa pigo la panchi, basi itakuwa mshindi yule aliyopiga pigo la panchi. Aidha kama wamegongana katika vichwa, basi hapo kuanzia raundi hiyo mpaka ya pili na ya tatu yake itakuwa hiyo ni technical draw, kwa sababu hapo itakuwa hamna mshindi, bado wamegongana.
Nimekuwa nikifuatilia mchezo wa masumbwi huu katika makumbi mbalimbali. Hii technical draw inatokana vipi? Hebu unaweza kumfafanulia mtazamaji wetu kwamba hii technical draw zinakuwaje hizi technical draw? Unaweza kumfafanulia mtazamaji wetu?
TK technical draw kutokana na kugongana watu na kuumizana. Yaani mmoja wapo anapogongana na vichwa, wameingia wamegongana na vichwa, basi hii hapa inaonekana na technical draw kama mmoja amepasuka na dokta akaamuru kuwa huyu mmoja wapo hawezi kuendelea katika raundi ya kwanza mpaka ya tatu, ndio inapopatikana technical draw.
Ya kwanza mpaka ya tatu. Haifiki ya sita au ya nne?
Haifiki ya sita. Ikifika ya nne mpaka kuendelea, hizo zinazoendelea mpaka 12, basi itaangaliwa nani aliyokuwa anaongoza katika raundi ile mojawapo, ndio anapatikana mshindi.
Kwa nini mimi hapa nisipewe ushindi wakati tumegongana vichwa raundi ya tatu, wakati mimi naongoza raundi ya kwanza nimekupiga, raundi ya pili nimekupiga? Kwa nini hiyo raundi ya tatu nisipewe mimi ushindi nikawa mshindi?
Hiyo ndio sheria ya kimataifa inavyosema katika ngumi za professional.
Katika mambo ya urefari kuna changamoto nyingi nyingi. Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto nyingi tunakutana kama vile baadhi ya mabondia kutokubali maamuzi ya waamuzi. Pili, kukimbiwa na mapromota mara kwa mara. Promota tunapoingia katika waamuzi, tunapochezesha pambano, pambano limekwisha, promota anapomfuata tupe haki yake, anakuambia yeye pambano hili kala shoti, basi yeye hela yenu itapata kesho.
Anakula jisote wakati tayari kasha saini mikataba na mabondia, kashawalipa, na nyinyi mpo ndani ya bajeti. Kwa nini msipewe haki yenu?
Hii inatokana na kufahamiana mara kwa mara, uaminifu, kwa sababu sisi mara kwa mara sisi kama maprofessional marifali tunapenda sana kuamini mapromota, lakini wao wenyewe hawana uaminifu katika kutoa hizo pesa baada ya kushapambana. Na mara kwa mara sisi kama waamuzi tuna changamoto kubwa hasa katika swala la malipo yetu. Malipo yetu yanakuwa hafifu sana kuliko bondia, na sisi kumbe ndio wadau wakubwa katika hili kusimamia mchezo wa ngumi. Hii ndio changamoto kwetu kubwa.
Malipo yenu unasema yanakuwa hafifu kutokana na nini? Kwa sababu mabondia wanalipwa, kwa mfano mabondia analipwa mamilioni ya shilingi, na wewe unatakiwa ulipwe mamilioni ya shilingi kwa sababu wewe ndio unasimamia mapambano mazima. Lakini sasa unaposema mapambano yenu yanakuwa hafifu, bondia ana sign contract na wewe referee ni mmoja wa bondia, unatakiwa usaini contract. Hii inakuwaje katika swala lenu pamoja na maamuzi mazima ya TPBC?
Ndio maana sasa hivi tuko katika mkakati wa kutengeneza mikataba ya mapromota kuhusu waamuzi.
Kutokana tumeona hii mambo ya kujuana juana na kuwafanya uaminifu ndio unatuponza sisi waamuzi kwa mapromota. Na sasa hivi huo mchakato ndio tunaotolea macho sisi kama waamuzi kutengeneza mikataba kwa promota, ajue kuwa promota mwamuzi atalipa kiasi kadhaa, ili na sisi tuondokane na usumbufu kwa mapromota.
Sasa mbona bondia anajulikana kwamba analipwa kiasi kadhaa? Kwa nini wewe REFARII kama REFARII usijulikane kama unalipwa kiasi kadhaa? Sababu ndani ya ringi mnakuwa watatu na wote mnakuwa ni mabondia, kwamba huyu REFARII, huyu mpinzani na mpinzani wake. Kwa hiyo inakuwaje pale wewe hapo ujulikane unachokipata, lakini mabondia wanakuwa tayari washakuwepo, wanajua kwamba kutoka hapa analipwa kiasi kadhaa. Wewe kwa nini usijue pambano hili unalipwa kwa shilingi ngapi?
Changamoto hizo zilikuwepo hapo mwanzo, lakini sasa hivi ndio tumelianza kuvalia njuga. Tutalivalia njuga, tutatengeneza mikataba kwa ajili ya mabondia, kwa ajili ya mapromota, kwa ajili ya mapromota wanaopromota ngumi katika chama cha TPBC, kuwa wanapokuja kuchukua kibali wafahamu watapofika pale ofisini watakuta mikataba ya malipo ya kiasi cha maamuzi wanachokitaka. Hiyo ndio tulichokuwa tunakipigania tangu mwanzo wa waamuzi. Leo utakwenda, mfano tulikuwa tunafanya uaminifu tu ya kusema promoter sisi tutatulipa kiasi kadhaa, lakini baada ya mchezo utakuta promoter kaingia chochoroni kakukimbieni. Ukimpigia simu, simu haipatikani. Unaweza kukaa miezi miwili au mitatu ndio akakulipa ile mota. Hiyo kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi siwezi kusahau, nasahau, lakini ninakumbuka nilisimamia pambano la Mudi Matumla na Mchina WBF Bantam. Mpaka sasa hivi sijapata haki yangu ya kusimamia pambano lile mpaka sasa hivi, na inasemekana pambano lile wanalipa wenyewe WBF, lakini mpaka sasa hivi sijapata hata senti 5.
Unaponiambia hivyo umesimamia pambano kubwa la WBF la Mudi Matumla na Mchina, mambo ambayo yamepewa ametoka mamilioni ya shilingi.
Na
Sasa wewe ambaye ni REFARII hujapata hata ngumi yako, hii inakuwaje? Maana sielewi, kwa sababu yule Mchina lazima atakuwa na mkataba wa kuja Tanzania na Mudi Matumla lazima atakuwa na mkataba ambao wa kucheza.
Ndio.
Sasa wewe mkataba wako uko vipi katika kurefari?
Mimi mkataba wangu sikuwa na mkataba kiwastani kwa sababu nilikuwepo nafanya kazi kwa uaminifu na kampuni ya PST.
Sasa wewe huoni tatizo hili? Huoni tatizo na unalalama sasa hizi. Huoni tatizo?
Ndio maana sasa hivi ndio maana tumeamua kufanya kazi kwa mikataba.
Mwanzo mliko wapi?
Unajua kila kitu kina mambo yake.
Mwanzo mliko wapi?
Kila linapofanyika kosa basi unapata suluhisho la kosa. Ukisema mwanzo tulikuwa wapi? Mwanzo tulikuwepo, lakini ndio tulikuwa tunasema tulikuwa tunafanya kazi kwa kuaminiana, lakini sasa hivi tumeona uaminifu umekwisha, hakuna uaminifu. Ndio maana tumeamua kwa sasa hivi kutengeneza mikataba ambayo ijulikane, hata utapodhulumiwa ujulikane wapi pa kulilia.
Na katika kuhamasisha masuala ya kumbi za ngumi, kumbi za ngumi zinakuwa ziko loko sana, zingine ziko vichochoroni. Wewe unaiambia nini serikali kuhusiana na masuala ya mapambano ya ngumi kuwekwa kwenye ngumi ziwe kuwe kama kule MGM Grand?
Mimi kwa binafsi na ishauri wizara husika ya michezo na sisi kama TPBC chama na mimi kama mwamuzi nawaomba watufanyie utaratibu wa kutujengea uwanja wa ngumi, si wabeze kwa upande mmoja wa football, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Tanzania hatuna hata uwanja wa ngumi mmoja ambao tunategemea kumbi za baa, kumbi za disco, kumbi za wenzetu wa volleyball, ndio tunazitegemea, au kumbi za mikutano, lakini hatuna ukumbi ule maalum wa kusema huu ukumbi sasa huu ni ukumbi wa ngumi kama walivyokuwa wenzetu Ulaya.
Mpaka kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha TKO Technical Knockout, kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Ulikuwa nami na Rajabu Muhamila Super D, na leo tuko na Pembe Zale Ndava.